Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Tukiendelea na sharhi yetu ya Lamiyatu Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala, asema kataba al-mauta ala al-khalqi fakam qalla min jam'in wa afna min diwal. Asema kataba al-mauta, amefaradhisha umauti, amewajibisha umauti ala al-khalqi, kwa viumbe wote. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha umauti na amefaradhisha umauti, ni faradhi ambayo kwamba itawapata viumbe wote wanaotaka na wasiotaka. Kataba almauta, amewajibisha amefaradhisha umauti ala alkhalqi, kwa viumbe wote. Fakam qalla min jam'in, ni mikusanyiko mingapi ambayo kwamba imepunguzwa na umauti. Wakuta family na watu 100, lakini mauti inaanza kumla mmoja baada ya mwingine mpaka wanabaki watu watatu, watu wanne. Fakam qalla min jam'in, ni mikusanyiko mingapi ambayo kwamba imepunguzwa wingi wake na umauti. Ni mikusanyiko mingi sana ambayo kwamba imemalizwa na umauti. Mara nyingine unakuta family wanakufa wote mara moja, wala hakuna anayebaki. Fakam qalla min jam'in wa afna min duwal, ni dola ngapi ambazo kwamba mauti imezimaliza? Ni dola nyingi sana. Kataba almauta ala alkhalqi fakam qalla min jam'in wa afna min duwal, amefaradhisha umauti kwa viumbe wote. Fakam qalla min jam'in, ni mikusanyiko mingapi ambayo kwamba imepunguzwa wingi wake na umauti. Wa afna min diwal au afna min duwal, ni dola ngapi ambazo kwamba zimemalizwa na umauti. Walikuwa kwa Bani Umayya kuanzia wakati wa Muawiya bin Abi Sufyan la'natullahi alayhi, wakati wa kina Yazidi na mfano wake, wamefanya machafu walioyafanya, wameonea watu, wameua, wamefanya hivi, lakini wao wako wapi sasa hivi? Wapo chini ya ardhi, Sheikh. Banu al-Abbasi wamefanya walioyafanya katika maovu, kuonea Ahlul Bait, kuonea waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wapi sasa hivi? Wapo katika ardhi. Kataba al-mauta ala al-khalqi fakam qalla min jam'in wa afna min duwal. Hakuna ujanja wala hakuna hila wala hakuna namna ya kuepuka mauti. Akaendelea akasema kwa kusema, aina Namrudu, yuko wapi Namrud? Wa Kanaan, yuko wapi Kanaan? Wa man malaka al-ardha, na yule ambaye kwamba alioimiliki hii ardhi, na wale ambao kwamba walioimiliki hii ardhi. Wawalla, akawatawalisha huyu, akamtawilisha huyu, wa azala, akamuuzulu huyu. Yani ni kama yani hapa mwanzo amezungumza kataba al-maut, amefaradhisha huu mauti, hasa kuonyesha umauti unavyofanya kazi, kuonyesha umauti jinsi ambavyo kwamba unavyotisha. Akaanza kutolea mifano ya watawala ambao kwamba walikuwa ni mabepari kweli kweli katika hii ardhi, ambao kwamba walifanya kibri na kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaanza na Namrud, na kuambia yuko wapi Namrud? Namrud ni mtoto wa Kanaan. Aina Namrud, yuko wapi Namrud? Kanaan. Na yuko wapi Kanaan? Huyu Namrud ndio yule ambaye kwamba Namrud ambaye kwamba alikuwa Namrud ama Namrudh ambaye kwamba alikuwa wakati wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Namrud ibn Kanaan ndio yule ambaye kwamba alikuwa wakati wa Nabii Allah Suleiman, Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kisa chake katika Al-Qur'an Al-Karim, ambaye kwamba alimwambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kwamba yeye ni Mungu, kwamba yeye anahuisha na kufisha, kwamba yeye kadha wa kadha, yani mtu ambaye kwamba alikuwa ni mutakabbir. Na Al-Imam Al-Khazin rahimahullahu ta'ala asema katika tafsiri yake Tafsirul Khazin mujallad wa kwanza sahifa ya 181 asema annahu kana ibn zinan, huyu Namrud alikuwa ni mtoto wa zinaa. Watoto wa zinaa wana balaa kweli kweli. Wenyewe wasema hata ukimuingiza katika chupa ataonyesha kidole, mimi niko hapa. Wa huwa awwalu man wada'a taja ala ra'sihi, ni mtu wa mwanzo alioweka taji ile ambapo kwamba wanaweka wafalme katika vichwa. Wasema ndio mtu wa kwanza kuweka taji katika kichwa chake. Tajabbara fil ardhi, akafanya kiburi katika ardhi. Wadaa rububiyata, akadai uungu. Wa malaka al-ardha kullaha, na alifanikiwa kuimiliki ardhi yote. Kwa hivyo sasa mtu ambaye kwamba alikuwa na utawala kama huo yuko wapi sasa hivi? Mauti amemaliza. Aina Namrud? Namrud yuko wapi? Yaani kana kama anakuambia wewe bwana, hii ni istifahamu ambapo kwamba istifahamu takriri yani. Anakuambia bwana wewe, mauti yanatisha, mauti yanaua, mauti yamemaliza majabari. Wewe nani bwana? Wewe ambaye kwamba hutaki kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye kwamba hutaki kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka sasa hivi bado unaendelea kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nani ambaye kwamba alokupa dhamana ya uhai wako? Nani alokuambia kwamba mauti hayatakushambulia wewe? Ikiwa na kina Namrud ambao kwamba walikuwa waliomiliki ardhi, watu ambao kwamba waliofanya kiburi kikubwa, mauti yamemaliza. Ambia aina Namrud, yuko wapi Namrud? Je, aliweza kukimbia mauti? Hapana. Wa Kanaan, yuko wapi Kanaan? Hapo kwamba ni babake Namrud, ambaye kwamba alikuwa pia ni katika majabar, katika watu waliofanya kiburi na dhulma kubwa katika hii ardhi. Kwambia yuko wapi? Wa man malaka al-ardha, yuko wapi yule ambaye kwamba alikuwa ni mfalme katika hii ardhi, aliyoimiliki hii ardhi? Wawalla, akawa anamtawalisha huyu. Wewe leo nimekupa waziri wa madini, baada ya wiki moja wa azala kamuuzulu. Wewe nimekuuzulu huku, nimekuweka huku. Wako wapi watu hao ambao kwamba walikuwa katika ardhi hii? Kwani wafalme wakubwa wanamtawalisha huyu, wanamuuzulu huyu. Wako wapi? Aina Namrudu wa Kanaan wa man malaka al-ardha wa walla wa azal. Kisha akaendelea kwa kusema aina Adun, yuko wapi Ad? Wako wapi watu wa Ad? Aina Firaun, yuko wapi Firaun? Huyu Ad ni katika wajukuu wa Nabii Allahi Nuh alayhi salam, kwa akiitwa Ad bin Awas bin Ir bin Sam bin Nuh. Ad bin Awas bin Ir bin Sam bin Nuh, katika wajukuu wa Nabii Allahi Nuh alayhi salam, ambaye kwamba wenyewe ulama watuambia kana jabbaran anida, alikuwa ni mtu jabbari ambaye kwamba mwenye inadi. Asha alfa sanatin wa mi'atai sana, aliishi miaka 1200. Watazawaja alfa bikri, na alioa wanawake bikri 1000. Waruziqa min sulbihi 4000 waladin min adh-dhukur, ameruzukiwa katika kizazi chake watoto 4000, watoto wa kiume. Na ulikuwa urefu wake, yani urefu wa watoto wao, yule mtoto wake ambaye kwamba ni mrefu kabisa alikuwa ana dhiraa 400. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaruzuku nguvu ambazo kwamba hakumruzuku mtu yeyote. Angalia jitu kama hilo limeishi miaka 1200. Nani anaweza kuishi miaka 1200 sasa? Ameoa wanawake bikra 1000. Na huo ndio kawaida ya watawala waovu wote, yani tabia za majabar, tabia za watu wenye kibri, tabia za mabeberu huwa ni hizo. Yani huwa fikra zao zipo huko tu. Wanawake 1000, huo ndio fikra za majabari, kuoa, kuacha, kuoa, kuoa, yani kuoa. Alizaa watoto 4000 na alikuwa na nguvu sana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, fa amma 'adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa. Hawa watu Ad walifanya kiburi katika hii ardhi. Waqalu man ashaddu minna quwwa, wakadiriki kusema nani mwenye nguvu kutuliko sisi? Awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum wa ashaddu minhum quwwa.
Hivi hawajaona, hawajafikiri, hawajatambua kwa Mwenyezi Mungu aliowaumba akawapa hizo nguvu ndio mwenye nguvu kuliko wao. Awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Hawajajua hilo kwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu kuliko wao. Lakini siku zote bwana, viumbe huwa ni madhaifu sana. Mwenyezi Mungu akiwaruzuku kidogo tu basi huwa na kiburi. Kwa hivyo aina adu, wako wapi watu ambao kwamba walikuwa hivi na maguvu na ni sio kijiduda ambacho kwa sio na kilo 50 sio 40 nini bwana wewe. Aina adun, wako wapi watu wa Ad? Aina Firaun, yuko wapi Firaun ambaye kwamba aliwatesa wana wa Israeli, ambaye kwamba alimsumbua Nabii Allah Musa na Harun alayhi wassalam, ambaye kwamba alisema ana rabbukumul a'la. Yuko wapi? Aina Firaun? Aliuliwa na maji tu. Waman rafa'a al-ahrama, nani yuko wapi yule alioinua zile pyramids kule Misri? Ahrami zile maduda ambayo kwamba ya ajabu Sheikh, majumba yameinulia wa ajabu kabisa, mpaka sasa hivi watu hawaelewi yani handasa gani iliyotumika pale, injinia nani ambao kwamba walioinua ile madude. Maajabu mingi sana. Man rafa al-ahram, kwa wapi walioinua zile pyramids? Haimalizika. Naambia juu ya moja sijui unaweza kuta sijui na tani ngapi, matani kwa matani katika ile majiwe yaliyopangwa yaliyojenga zile pyramids, matani tani 10, tani 20. Sasa wewe tani 10, tani 20 nani alikuwa anabeba? Na wakati huu jua hakuna winji za kubebea hakuna mashine za kubebea kama sasa hivi. Ni watu walikuwaje na nguvu kiasi gani? Waman rafa al-ahrama. Kwa hivyo ni ibra kubwa, mawaidha kubwa haya tunayapata. Man yasma, mtu ambaye kwamba anasikia habari zao hawa, ya khal, anadhania kabisa ukweli wake. Huu ni mfano ambao kwamba huwa wanaotoa Waarabu. Anasema Ibn Hani katika Lisanul Arab fi qawlihim, katika neno lao Waarabu, man yasma yakhal yuqalu dhalika, haya maneno husemwa inda tahqiqi dhanni, wakati wa kuhakikisha ule ukweli wa dhana, yani ile dhana ambayo kwamba yenye ukweli kabisa, ambayo kwamba unaona kabisa hii ni dhana ya kweli kabisa, hiyo ndio uambie man yasma yakhal, mtu anayesikia habari zao hawa anayakinia kabisa habari zao ya kwamba walikuwako na kwamba wamekufa na wamesaulika. Kwa hivyo nafahamu pia yeye kwamba mwisho wake pia utaenda kama walivyoenda wao. Man yasma yakhal, mtu anayesikia habari zao hizi anakuwa na yakini kabisa ya dhana kama hiyo. Asema aina manshadu wasadu, aina manshadu wasadu wabanau halaka lkullu walam tughni lqulal. Asema aina manshadu, wako wapi wale ambao kwamba walioimarisha majengo. Aina manshadu wasadu, wako wapi wale ambao kwamba waliokuwa ni mabwana katika hii ardhi, wabanau, na wakajenga majumba makubwa makubwa. Halaka lkullu, wote wameangamia. Wala mtughni lqulal, wale zile ngome ambazo kwamba walizokuwa nazo hazikuwanufaisha. Allahu akbar. Ni maneno mazito sana ambayo kwamba anaeleza hapa Al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala wa rafa'a darajatahu fil illiyin. Aina manshadu, wako wapi wale ambao kwamba walioimarisha majengo, walioinua tashid, wako wapi manshadu, walioinua majengo na wakaimarisha. Wasadu, wako wapi ambao kwamba walikuwa ni mabwana katika hii ardhi, yaani akusudia mathalan watu wa Thamud, watu wa Nabii Allah Nuh alayhi salam, hao watu wa Ad, watu wa Firaun, wako wapi hao ambao kwamba ndo walioinua majengo hao? Shadu waliinua majengo makubwa makubwa.
Wasadu walikuwa ni mabwana katika hii ardhi, wabana wakajenga mapyramids na mfano wake. Asema halakal kullu, wote wameangamia, wote wamekufa. Walam tughni alqulal, wala zile ngome ambazo kwamba zilikuwa ni ndefu, yale makasri ambayo kwamba walikuwa nayo hayakuwasaidia kitu chochote kulingana na kuwakinga na mauti ambayo kwamba alikuwa amefaradhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema aina arbabul hija, wako wapi wenye akili? Ahlunuha, watu wenye akili. Aina ahlul ilmi, wako wapi watu wa ilmu, kama maimamu wanne, kama kina Imamu Ali, kina Imamu al-Jawad na Imam Jawad na mfano wake. Walqaumul awwal, wako wapi watu wa mwanzo? Yani mshairi kama ameona utaratibu wake, ameanza kuwataja watu waovu, ameanza kutaja mauti, kisha akataja watu waovu wameenda, kisha sasa amerudi kwa watu wema. Sasa kwambia aina arbabul hija, wako wapi watu wenye akili? Ahlun nuha, watu wenye akili. Hija ni watu wenye akili. Nuha pia ni watu wenye akili. Nuha mufrad yake nuhyatun, jamu yake ni nuha. Wako wapi watu wenye akili? Wako wapi watu wenye ilmu? Wal qaumul awwal, na watu wa mwanzo. Wote hao bila shaka jawabu ni kwamba wamekufa na wameenda. Kwa hivyo na sisi tujiandae, mauti yako njiani, na sisi leo na kesho tutakufa. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaykum.